Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mungu ambaye ametujalia neema ya uhai, hatimaye tumefika muda huu na kuukagua mradi huu. Wenzangu wamesema mengi kuhusiana na mradi. Mheshimiwa Mstahiki Meya, hapa kwa kweli sisi tunawapongezeni sana. Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya kwenye eneo hili. Tumeuona mradi, mradi ni mzuri sana. Nilikuwa namuuliza fundi pale, yeye mwenyewe angejipa asilimia ngapi? Ameniambia angejipa asilimia 99. Sasa ukiangalia kote tulikopita, madarasa yote haya very super, ujenzi unakwenda vizuri sana, na hata quality ya mradi inaonekana iko vizuri. Na hapa ndo ambapo huwa najaribu kusema na watu wa manunuzi na watu wa ujenzi. Sijui wenzetu wa TAKUKURU hapo watatuongoza vizuri. Wakati mwingine tunakutana na mkwamo wa kujenga vizuri kwa sababu ya kuwa na mafundi wasiojenga vizuri. Lakini tunao uwezo kama halmashauri kutengeneza database ya mafundi wazuri, kwamba huyu tuliwahi kumpa kazi akafanya vizuri. Sidhani kama ni dhambi mtu aliyefanya vizuri kupewa kazi. Kuliko sasa unakuta leo mnajaribu huyu, kesho mnajaribu yule, miradi inaharibika, alafu tunabaki tunatoana macho wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo niendelee kutoa rai kwa halmashauri kutengeneza database ya mafundi wazuri ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwenye halmashauri yetu, ili mafundi hao wapewe kipaumbele kwenye kupewa kazi mbalimbali, waendelee kufanya kazi zao vizuri, fedha za serikali zinazoletwa zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa na miradi ipate ubora wake. Kwa hiyo hapa tumeona namna mnavyokwenda, kwa kweli hongereni, hongereni sana tena sana. Mwalimu unayesimamia mradi pamoja na walimu wote tunawapongeza, lakini mhandisi wa halmashauri unayesimamia mradi na mhandisi mkuu tunawapongezeni, na sifa zote ziende kwa accounting officer pia kwa kazi kubwa unayofanya ya kuendelea kuzunguka kwenye miradi hii. You are doing good, na timu yako ya CMT na mstahiki meya tunawapongeza. Endeleeni kushirikiana na kushikamana na hatimaye ifike hatua tukifika kwenye miradi tunazungumza lugha ya namna hii. Yaani unaondoka moyo una amani, unakwenda unaanza kazi yako vizuri. Kwa hiyo maagizo yangu mimi kwenye eneo hili kwa niaba ya wenzangu ni mambo machache tu yafuatayo. La kwanza, kukamilika kwa madarasa haya kuende sambamba na madawati. By anyhow, kama hakukuwa component ya madawati sijui kama ilikuwemo. Kama ilikuwemo, madawati ya choni imo yanatengenezwa. Good. Yaani hapa nataka watoto watakapohamia wakae juu ya madawati. Asipatikane mtoto wa kukaa chini kwenye madarasa mapya ya rais wetu mpendwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hili yani tujipe kipaumbele hicho, whether ni kupitia mapato ya ndani, whether ni kupitia nini, lakini hapa muweke kipaumbele madawati yawepo. Hili la kwanza. La pili, tuendelee kuwasimamia mafundi wakamilishe mradi kwa viwango hivi hivi ambavyo tumeviona. Tusije tukaondoka hapa mwalimu na hasa mhandisi ikawa ndo mgema amfanye nini? Amesifiwa. Tembo anaanza kuliweka maji. Haifai. Kwa hiyo mradi huu mzuri kama tulivyouona, muusimamie hivi hivi, ubora ubakie hivi hivi na mlinde mradi huu. Hilo liende sambamba na nyaraka. By anyhow, Mwenyezi Mungu akitujalia heri, huu ni mradi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Kwa hiyo hata mtakapokuwa mnayatumia, myatumie vizuri. Mwenge wa Uhuru unawashwa mwakani tu mwezi wa 4. Na kwa sababu anawashia Kilimanjaro, obviously sisi tutakuwa ni mikoa ya mwanzo mwanzo vile vile tu, watapita pita hapa katikati ili warudi kanda ya ziwa kwenda kuuzima Mwanza kule. Kwa hiyo bado tutakuwa tuko mwanzoni mwanzoni tu. Kwa hiyo huu ni mradi mkurugenzi, sisi tushauona, tumesha point kwamba tunaweza tukaleta Mwenge wa Uhuru hapa. La mwisho, eneo hili tuna changamoto ya mmomonyoko wa udongo. Shule zetu nyingi hapa zinapata shida. Angalieni ile michirizi yote ni maji. Hofu yangu tuliangalie sana jengo lile ambalo liko chini na vyoo vyetu. Kwa hiyo ukamilifu wa mradi huu uende sambamba na kuona nini tunaweza kufanya ili kulinda maji. Tutambue yale maeneo ambayo maji yanapita kwa speed, hata tuyatengenezee kimtaro fulani hivi kwamba hapa ndo ambako tutachota maji yote, yatatoka huku yataingia hapo, alafu yaende tukayamwage kwenye mto. Tusiache maji hapa yakatiririka kiholela, yatatuharibia kazi yetu njema. Kwa hiyo mnapoendelea kujenga pia mfanye tathmini ya namna gani ya kuyalinda haya majengo. Lakini kwa kweli hapa mmesimamia vizuri, na nitahitimisha kwa kweli kwa kuwapatieni zawadi. Na waachia hapo. Kreti ya soda ni shilingi ngapi hapa?
Kile cha soda 20,000 na au kwa sababu tu ni watu wako ndio unawasemea huko? Kwa sababu tu ni kile ya bia hiyo dada.
13.
Tumekuelewa lakini umenunua bia.
Nimenunua juisi 13.
Kwa hiyo basi wachukulie kwenye gari pale 30,000 na wapatie hapa zawadi ili walau sasa mwalimu, mhandisi, kamati ya shule, sijui na wote mkae hapa mnywe soda vizuri. Mkurugenzi, kaa hapa unywe soda vizuri.
Mwalimu. Nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa mara nyingine tena kwa jinsi alivyojitoa katika kata yetu ya Kibamba kutushushia mradi mkubwa kabisa haijawahi kutokea, mradi wenye thamani milioni 460 unaojumuisha ujenzi wa madarasa 10 pamoja na uzio. Naomba salamu zetu kama wana Kibamba kwa niaba ya ODC na kwa niaba ya kamati ya ujenzi, sisi tunaipongeza sana serikali yetu.